Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, karibuni katika kipindi hiki cha somo na mafundisho yake. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika kipindi hiki tutaelezana kuhusiana na Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni usiku bora katika masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafadhilisha, usiku ambao mwaka mzima hakuna usiku uliokuwa bora isipokuwa usiku huu. Na neno Al-Qadr, wanawachuoni wanaeleza maana yake. Maana ya kwanza amesema umeitwa usiku wa Lailatul Qadri kwanza kwa sababu ndani yake kumeshushwa Qur'ani, kwa hiyo ni usiku bora, yani al-qadr bi maana sharaf wa ta'dhim. Na maana ya pili wakasema umeitwa usiku wa Lailatul Qadri kwa sababu ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala anakadiria na kuhukumu yale makadirio ya mwaka ya kila mwanadamu, kama ilivyokuja katika aya Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, afu akasema fiha yufraku kullu amrin hakim, kwamba ndani ya usiku wa Lailatul Qadri ndipo kunafanyika makadirio na ufafanuzi wa mambo yote ambayo yanayohusiana na mwanadamu katika maisha yake kwa mwaka mzima. Mambo ambayo ya kuzingatia katika yanayohusiana na Lailatul Qadri, kwanza, nukta ya kwanza, Lailatul Qadri ni usiku ambao utabakia mpaka siku ya Kiyama. Maanake sio kama wanavyoitikadi baadhi ya watu kwamba Lailatul Qadri ni usiku ambao unakuwepo kisha utaondoka. La, upo na utabakia ila yaumil qiyama. Lakini kadhalika ni usiku ambao ni bora kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba khairun min alfi shahr, kwamba ni usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000 ambao ni sawasawa na miaka 84, 83 na miezi mitatu. Kadhalika usiku huo wa Lailatul Qadri ndio usiku ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, siku Qur'an inashushwa kutoka Lauhul Mahfudh kuja katika Baitul Izza kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile aya tano za mwanzo ilikuwa ni katika usiku wa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Kadhalika nukta nyingine ambayo ya kuzingatia, Lailatul Qadri haipatikani isipokuwa katika kumi la mwisho la Ramadhani. Kwa hiyo Lailatul Qadri haiwezi kupatikana katika kumi la kwanza wala kumi la pili. Kwa hivyo Muislamu katika kumi hili la mwisho la Ramadhani ajitahidi kutekeleza masaili mbalimbali na ibada mbalimbali ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumi hili la mwisho. Lakini vile vile katika kumi la mwisho Lailatul Qadri inapatikana katika yale masiku ya witri. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa ayawinde yale masiku ya witri. Lakini pia wanawachuoni wanaeleza kwamba Lailatul Qadri huwa inahama. Mfano mwaka huu ilikuwa mwezi 21, mwaka unaofuata inaweza kuwa mwezi 23 au ikawa mwezi 25. Haiwi katika siku moja katika kila miaka, bali inahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika yale masiku ambayo ni masiku ya witri. Nukta ambayo ni muhimu ni kwamba kuna dua ambayo Mtume swalla sallam amefundisha katika kutafuta Lailatul Qadri, ni mtu kusema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na hii ni dua ambayo Muislamu atakiwa iseme yeye mwenyewe tu na wala sio kushiriki hata kuizungumza kwa jamaa. Haya ni katika baadhi ya mambo ya msingi ambayo yanahusiana na Lailatul Qadr. Lakini ziada ya hayo, Lailatul Qadr ni usiku wa baraka, usiku wa kheri, usiku wa salamu, ndio usiku ambao ndani yake watu wanakadiriwa yale makadirio ambayo ni ya mwaka mzima, makadirio ya mwaka mzima. Lakini kadhalika amali ambayo Muislamu ataifanya katika usiku wa Lailatul Qadri, malipo yake ni sawasawa na mtu ambaye amefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na miezi 4. Kwa hiyo Muislamu ajibidishe na afanye hima katika kutekeleza ibada katika usiku huu. Lakini vile vile usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambao malaika wa kheri wanashuka, malaika wanashuka. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika kwa wingi.
Katika usiku huo, na malaika Jibrili akiwemo, malaika wengi wasiohesabika. Lakini kadhalika usiku wa Lailatul Qadri ni usiku wa salamu, salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamu, amani inatawala katika usiku mzima huo wa Lailatul Qadri. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atujalie tuwe katika watu ambao tutakaopata usiku wa Lailatul Qadri. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.